Ni taswira kamili katika maeneo mengi ambapo barabara za Mau Mau zilikuwa zikijengwa Lari, baadhi ya daraja zikiachwa wazi, hivyo kuwa hatari kubwa kwa wanaotumia magari kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Ni swala wakazi wengi hapa wanaeleza masikitiko yao, huku wakikariri masaibu tele wanayopitia.
Shida yetu hapa ni hii daraja, na hii daraja ni ilibomolewa na Mchina ilikuwa Januari, wakasema wataitengeneza na miezi 4. Sasa tuko mwezi wa 7, situjui tutajengewa daraja lini. Tabu yetu ni daraja.
Kama ni watoto wa shule na wakulima ambao wanatumia sana sana daraja hili, tuko na shida kubwa.
Ukiangalia hii shimo iko na hatari kubwa sana, kwanza kwa watoto wakienda shule hawezi pita juu imekuwa ni kaa swimming pool for now.
Aidha, wanadai kupoteza matumaini yote waliokuwa nayo kwa kuanzishwa kwa ujenzi wa barabara hizo ambazo zingechangia pakubwa kubatili hali Lari yote.
Ukiangalia kwingine unaona maendeleo bado inaendelea, lakini ukikuja huku kwetu in Lari naona nikaa wale viongozi tulichagua nikaa wameregea kabisa. Maendeleo ilikuja, ingine imekwama, ingine haifanyiki, ingine iliachiwa katikati, so tunaona nikaa wameshindwa kufanya ile jukumu tuliwapewa tufanyie.
Ikizingatiwa kuwa barabara upande wa Githunguri nyingi zimekamilika, sasa wanataka serikali kuingilia kati na kueleza kinachoendelea.
Tungeambia Macharia ndiye anasimamia mabarabara Kenya, akuje atumalizie, aambie wa Mchina arudishe daraja yetu. Ikiwa ni pesa hawana, si walipe.
Licha ya matumaini kwa wakazi wa Lari kuimarishwa kwa barabara zao, sasa matumaini haya yanaonekana kufifia. Hii ni baada ya mwanakandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi wa barabara za Mau Mau kuondoka kighafla kabla ya kuhitimisha kazi yake. Paul Njau, Runinga ya K24, Kiambu.